Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kama kawaida niko na Dosa tukizungumzia soka na tunatambua mchezo wa timu ya taifa Taifa Stars tayari jana umetamatika. Timu yetu ya taifa si bahati nzuri imepoteza. Tunahamia sasa katika joto la dabi ya Kariakoo ambapo Simba Sports Club akimkaribisha Young Africans katika ungo ya kwanza ligi kuu Tanzania bara 2024-25. Dosi, mambo vipi bwana Dosa?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Wewe naona haupo kinyonge sana kama wengine ambao wanasikitika bado na timu ya taifa.
Mitazamo. Alafu pia ni huzuni kama taifa, kwa lazima wao wasikitike. Na of course sote tumeumia kwa kufungwa jana.
Wewe unaungana na wale ambao wanasema quality imetuhukumu.
Quality ya timu yetu au quality ya Kongo? Maana
Quality ya Kongo inaonekana ni kubwa sana.
zungumzia quality, unajua zungumzia pande mbili hizo. Quality ya Kongo au quality ya Taifa Stars?
Quality ya Kongo kubwa.
Wewe unafuatilia mpira
Nafuatilia vizuri.
duniani na Tanzania. Kongo unaonaje?
Wako vizuri.
Wako vizuri? Safi sana.
Wachezaji wengi international.
Kuna watu wanaamini ukisema Kongo wako vizuri ni dhambi. Kuna watu wanaamini kwamba ukisema Kongo watatufunga basi huo sio uzalendo. Lakini Waswahili wanasema aliyepewa kasha, Kongo kapewa. Kongo hakuwa anastahili sisi kutufunga. Kongo alistahili sisi kufanyaje? Kutufunga. Kongo alikuwa na kila sababu sisi ya kufanyaje? Ya kutufunga. Sisi tulikuwa tuna sababu hii moja tu mpaka mbili ya kumfunga Kongo.
Huko watu wengi wameongea sana huko. Sisi tuje kwenye dabi yetu ya Kariakoo ambapo mchezo wa dabi, dabi kubwa Tanzania, dabi kubwa Afrika Mashariki, dabi kubwa Afrika kwa sasa. Young Africans Simba Sports Club. Nikisawazisha nikiweka sawa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kwa sababu Simba yuko nyumbani. Kwako wewe tarehe 19 itakuwa ni siku ya aina gani Dosa? Mimi nimeongelea dabi kubwa Afrika.
Babu Ali, nimekwambia kabla hujaenda, najua una shauku sana kuzungumzia mchezo wa Simba na Yanga. Lakini nimekwambia Kongo alikuwa na sababu zaidi ya kutufunga. Sisi tulikuwa na sababu mbili za kuwafunga Kongo. Mbili.
Mbili ni zipi?
Moja, sisi kwa sababu tuko nyumbani. Pili, kwa sababu mpira ni dakika 90. Hizo ndio kwa sababu sisi ya kumfunga Kongo.
Lakini nyumbani Dosa inaonekana kama ni mara kadhaa timu ya taifa ya Tanzania haifanyi vizuri sana nyumbani. Hiyo sababu sio kama tunaitoa hapo.
Sisi tunakuwa kwenye mpira. Na niwapongeze sana wachezaji wangu. Jana nimemwona Faisal Salum anavyocheza hususan kipindi cha kwanza. Namfananisha na mchezaji mmoja alikuwa yuko Juventus. Nafikiri Juventus au AC Milan, anaitwa Pirlo. Ilikuwa anatupa tu. Lakini jana nimemuona pia Shabalala, jana nimemuona sana nani Kibu Dennis amecheza kwa jasho na damu kuipambania nchi. Lakini jana nimemuona mchezaji mwingine anavaa jezi namba 22 katikati ya uwanja. Nani yule? Yuko Azam FC. Adolf Mtasingwa amecheza vizuri sana sana. Yaani katika performance ambayo Adolf Mtasingwa atakwenda kukaa kwenye TV, atakwenda kuiangalia basi ile mechi ya jana. Yaani amecheza kadri anavyojua kucheza. Ameipambania Taifa Stars. Na kweli mimi nimempongeza sana na nimevutiwa sana na natamani sana Adolf Mtasingwa aje kucheza kwenye klabu yangu Young African Sport Club.
Young Africans pale.
Natamani sana.
Kama kawaida maombi ya Dosa ni kwa Engineer Hersi.
Ndo mtu pekee, kiongozi mwadilifu, kiongozi msikivu na kiongozi ambaye anapenda kukumbushwa majukumu yake.
Sawa sawa.
Natamani sana Engineer Hersi apambane kutuhakikishia kwamba Adolf Mtasingwa anakuja kucheza kwenye klabu yetu ya Yanga. Mido ya boli, mido ya maana.
Ni level yake kucheza Yanga.
Na ni wakati wake. Unajua kuna shida kubwa ya sisi wa Tanzania. Kuna wachezaji hawatuwazungumzi, hatuwaimbi kwa sababu hawachezi Simba na Yanga. Lakini mimi naamini Adolf Mtasingwa akija kucheza kwenye timu yetu, brother, yule jamaa asipokuwa mchezaji bora wa nchi, basi atakuwa kiungo bora.
Dirisha kubwa lakini alikuwa akizungumziwa nini?
Nimesikia hizo taarifa na nimesikia hizo taarifa na ndio zilizopelekea mimi kwenda kumhakikishia Adolf Mtasingwa, je, haya yanazungumzwa ni kweli?
Je, ana nafasi ya kuja kucheza Yanga? Lakini kwa namna performance yake ya jana, appreciate sana Adolf Mtasingwa. Sana nimevutiwa.
Dosa, tukizungumzia tarehe 19 kwako ni siku aina gani? Mimi nimezungumza vingi sana hapa, nikasema hiyo ni siku ya dabi ya Afrika.
Siku special. Siku special kwa Watanzania, siku special kwa Afrika nzima. Lakini mimi naamini kuna watu wako Ulaya wanakuja kuiangalia mechi ya dabi. Kuna watu wako Ulaya wanakesha na azamu yao kuhakikisha wapitwi na tarehe 19. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tuende kuishuhudia kwenye dabi bora katika bara la Afrika.
Jana mechi ya Stars imeisha, moja kati ya maongezi ambayo aliongea Ally Kamwe alisema kwamba ule umoja wetu, undugu wetu ambao tulikuwa nao wiki nzima, sasa tunaondoka Benjamin Mkapa. Akaonyesha geti lile, tukitoka hakuna kujuana, mambo yanarudi pale pale, kwamba hapo tena hakuna undugu, mwenye jezi yake nyekundu akavae, mwenye jezi ya njano akavae, kamaanisha kwamba mambo tayari yameiva. Ally Kamwe amekuwa jeuri sana kwenye hizi dabi. Nini ambacho Yanga wanajiamini? Na wewe ukiwa kama mwanachama shabiki wa Yanga, nini ambacho mnajiamini zaidi?
Unajua shida kubwa ya Watanzania, shida kubwa ya Watanzania, wao wanaamini mtu akisema ukweli ni mtu jeuri. Wao wanaamini mtu akizungumza ukweli yule amenunuliwa au yule ni mamluki. Lakini anachosema Ally Kamwe ni kitu ambacho anakijua. Mimi naamini katika wachambuzi tuliokuwa nao 10, basi Ally Kamwe atashika namba 2, atashika namba 3.
Hapo hapo kimtoa kwenye nafasi yake ya ofisa habari.
Na mtoa kwenye nafasi yake ya ofisa habari. Na uzungumzia kwenye jicho lake la kutambua mpira. Na ndio maana Ally Kamwe akaona isiwe shida mimi kunavyotambua mpira basi nende nikasomea ukocha. Kwa sababu wanaamini kadri siku tunavyokwenda Mwenyezi Mungu akimpa umri zaidi. Na mimi namuombea siku moja aje kuwa kocha wa hizi timu zetu nchini Tanzania. Naamini hilo Ally Kamwe atakuja kulifanya siku zinazokuja. Kwa hiyo anachokisema kwamba umoja wetu uishie hapa, anataka turudi kwenye maisha yetu. Na sisi maisha yetu ya Tanzania ni maisha yetu ya Simba na Yanga. Ally Kamwe alikuja kuwatabiria kwamba Simba wakishinda mechi 5, Simba akishinda mechi 5 apefanyaje? Ally Kamwe alisema, alitoa ahadi gani?
Lakini aliwatabiria Simba kwamba hawezi kutoboa ndani ya mechi.
Simba wametabiri wameshinda mechi 5 mfululizo. Sasa kuna watu wamekwenda Ally Kamwe sijui mchawi, Ally Kamwe sijui na maneno choko choko, sijui Ally Kamwe na tarabu nyingi, lakini Ally Kamwe amewasoma Simba na anajua Simba. Bado hajaenda huko kwa kina Friza.
Unadhani nini ambacho labda kwako wewe Dosa unafahamu mpira, nini ambacho amekiona kwamba timu yao ilikuwa ni bado au kuna sehemu ilikuwa dhaifu, akipata timu kidogo yenye ushindani kwamba hawawezi kutoboa kupata matokeo ya alama tatu?
Shida nyinyi waandishi hamweki kumbukumbu. Lakini mimi nilishai kuja kufanya interview na wewe Babu Ali JR, si ndio JR? Nikaja nikakwambia hakuna timu yoyote duniani inayosajili wachezaji 10, 15 plus alafu timu hiyo ukatarajia kufanya vizuri kwa msimu husika. Nilikwambia, sijakwambia?
Kumbuka aliniambia
Hawakatazwi kufanya vizuri Simba Sport Club, lakini wakifanya vibaya wasishangae. Sio, umeelewa? Wakifanya vibaya wasishangae kwa sababu hakuna timu duniani inayosajili wachezaji 10, 15 alafu msimu huo wakakliki. Mechi walizotuonyesha Simba, mechi 4 zilikuwa ni bonus tu. Ilikuwa ni extra tu kwamba sisi na sisi tunaweza tukafanya hivi vitu. Na ndio maana mimi Simba alipopata sare na nani na Coast sikushangaa kwa sababu najua. Lakini kuna watu wasiojua mpira, watu wa Simba, baadhi ya watu wa Simba wanakuambia Simba msimu ubingwa. Wapo watu wao. Lakini kuuhalisia duniani hakuna. Yaani usajili wa wachezaji 10, 15 alafu msimu huo ukachukua ubingwa. Sio dhambi, lakini ni ngumu.
Dosa, kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba kuna imani wamerudi nayo, na natarajia kwa mimi binafsi wanaweza uwanja wakaujaza kutokana na mechi ya msimu uliopita. Kama hii ungo ya kwanza mliwafunga goli 5-1. Mechi inayofuata Simba mkawafunga 2-1. Ngao ya Jamii msimu huu mwafunga 1-0. Wanaona wanapunguza idadi ya magoli, wanaamini mechi hii wanaweza wakapata ushindi au sare.
Sare. Sasa unapunguza idadi ya magoli. Wametoka 5.
Kwa wanaamini timu yao nzuri na inapambana na
Ngoja kwanza, ngoja. Si umeniuliza swali? Wamesema wanapunguza idadi, wametoka 5, wamekuja 2, wamekuja 1, kinachofuata ni nini? Sare. Kwa maana hiyo Simba wao wanajiandaa kupata sare, si ndio?
Kwa maoni yako, kwa mtazamo wako kwamba Simba wanajiandaa kupata nini? Sare. Lakini mimi nawaambia, na ili nitaendelea kulisema, Yanga na sababu zaidi ya 1 million kushinda mchezo kesho kutwa. Zaidi ya 1 million.
Kwamba makaratasi yako yamekaa upande wa Yanga zaidi.
Kila mtu naamini 90% ya Watanzania, 90% ya wanampira duniani wanaamini Yanga anakwenda kushinda mchezo.
Hata wana Simba wengine wanaamini pia.
Wapo. Wale hujamsikia afisa habari wa Simba amesemaje? Tunajua ubora wa Simba, wa Yanga.
Sababu ni dabi.
Si umeelewa? Lakini kuna sababu mbili Simba anazo. Moja, anaamini mpira ni dakika 90. Na hii ni sababu ya msingi sana.
Sababu za kisoka.
Lakini Simba anaamini kwamba tunacheza nyumbani.
Hizo ni sababu za kisoka.
Kwamba hizi kwetu sio za kisoka bilioni.
Mpira dakika 90.
Wewe unataka kunipigisha shoti bwana, una lolote. Unataka kunipa shoti.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.